Kwanza mimi, lakini kama unataka kufa, kula ufe ama nipe uishi. Tukitaka kutafsiri maneno mengine, Elia anamwambia mama, kuna mambo mawili mbele yako. Sawa? Nipe mimi nile kwanza uishi, ama ule wewe alafu ufe. Chagua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mama mjane wa Sarepta alijikuta miaka 3.5 anaishi kama mfalme kwenye nyumba yake. Kwa nini? Kwa sababu amejiwekeza kutunza watumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe alisema maneno yafuatayo, na ninamalizia hapa. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 40 mpaka 42. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka wa 42. Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka wa 42 inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokea nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Marko 9:41 Biblia inasema maneno yafuatayo. Marko 9:41. Marko 9:41. Marko sura ya 9 mstari wa 41, Biblia inasema maneno yafuatayo: kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Bwana apewe sifa. Haya ni maneno ya Yesu akionyesha kwamba kuna baraka katika kutunza watumishi. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, leo tunaanza safari ya kumtegemeza mchungaji kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa nyumba. Hii jambo ni jambo rahisi sana tukiamua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Mnajua, nisikilizane vizuri sana. Mimi najua katikati yenu hapa kuna watu wameanza nyumba Januari na mwezi wa 6 imeshaisha, wameweka wapangaji. Uongo kweli? Uongo kweli wapendwa? Si ndio wapendwa? Na sisi hapa kwenye ushirika tuko zaidi ya 100 na kitu, si ndio? Tunatafuta milioni 50. Kwa hiyo milioni 50 tushinde zaidi ya watu 200. Naambiwa mnaanza leo mnakwenda mpaka sijui mara tatu Mara tatu. Hii ni awamu ya kwanza mnaanza leo kwenye uzinduzi. Kweli kabisa, kama tunampenda mchungaji wetu tukose kutafuta milioni 50. Tukiamua inawezekana. Lakini wakiwepo watu tusipoamua haiwezekani. Lakini tukiamua najua inawezekana. Kama mtu mmoja unaamua unasema mwaka ujao ikifika Disemba lazima nyumba iishe, halafu unapambana nyumba inaisha. Kwa nini hiyo nguvu wote tusilete pamoja? Tukasema okay, mchungaji wetu anastaafu, hatutaki astaafu kwa aibu, tunataka astaafu awe na mahali pazuri pa kuishi, na inawezekana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana. Ezra sura ya 10 mstari wa 4 inasema, inuka maana shughuli hii inakuhusu wewe. Mwambie jirani yako, hii inakuhusu wewe. Mwambie inakuhusu wewe. Kila mmoja akifanya kwa uwezo wake na wakati Mungu alivyomjalia baraka. Nina amani, nina imani kwamba hii kazi itakuwa rahisi. Haleluya. Lazima kujua kwamba kila ulicho nacho ni mali ya Mungu, na Mungu amekupa kwa neema yake ili ukitumia kwa ajili ya utukufu wake yeye. Na moja ya utukufu wa Mungu ni na ujenzi wa ufalme wa Mungu duniani ni kutunza watumishi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila jambo maishani ili lifanikiwe ni maamuzi. Ni maamuzi. Haleluya. Ni maamuzi. Na mimi nawaomba msiwe kama yule bwana B aliyekuwa mahali fulani kwenye kanisa. Bwana, maana huko kanisani saa nyingine kuna watu wanakatisha tamaa. Sema wakatisha tamaa.
Katisha tamaa.
Na huko mtakutana watu watakao sema sema tu. Sikia wanajadili kwenye baraza la wazee. Wanajadili kwenye baraza la wazee mahali fulani. Tunataka tununue gari la ushirika la kanisa. Sio gari ya mchungaji. Gari ya nini? Ya kanisa Kwanza namna ya kuendesha gari ni gharama kubwa, hatutaweza. Wakati anasema namna yeye asubuhi amekuja na gari, mke wake anaendesha gari, watoto wanaendesha gari. Nyumbani kwake yeye binafsi ana magari matatu yako barabarani yanatembea. Watu wako zaidi ya 200, anasema tukinunua tu gari moja hii itatutesa. Halo? Mwambie jirani yako, wewe ukoje? Wako 200. Anasema mchungaji, tunatafuta matatizo. Ya kutoka nyumbani kwake anakuja na gari, mke wake anakuja na gari, watoto wanakuja na gari. Usharika wenye watu 200 wanataka nunua gari, anasema hatuwezi kuliendesha. Yeye anaendeshaje magari matatu? Si watu 200 tushinde gari moja? Na hamtawakosa humu ndani kwenye zoezi la kujenga nyumba ya mchungaji. Hamtawakosa, wamo. Wamo. Na mwenyekiti nikwambia utapata kazi sana. Ukikutana nao utakutana nao tu. Yaani hata ukisema kama hawaelewi, kama yule bwana B walipatana tujenge nyumba ya kanisa, sio ya mchungaji ya kuishi, nyumba ya mwinjilisti wao. Yaani ambaye mwinjilisti akipangwa kwao ataishi. Sasa yule bwana wakitangaza anasema, mmesema, huyo ni msharika, mmesema mnajenga nyumba ya mwinjilisti ya vyumba vinne, mtaweza? Ni msharika wa hapa Keko Moravian. Lilipotangaza tunamjengea mchungaji nyumba tumsaidie, mtaweza? Sio kwamba tutaweza, mta. Yule bwana yeye ndio mta. Yaani yeye ana sio sehemu, sio part and parcel ya hiki kinachofanyika. Ana sio cha kwake. Mta. Kwa siku akaja akakuta wamechimba msingi. Sasa, naona mmeweza kuchimba msingi. Haya, Jumapili iliyofuata akaja akakuta wamejenga, sema, naona mmeshajenga imefika kwenye madirisha. Akaja akakuta wamefunga lenta. Naona mmeshafunga lenta. Wamepiga bati wakamaliza, wakapiga plasta, wanaenda kwenye tiles. Sasa naona mmeweza. Nafikiri mwinjilisti aingie humu ndani, alafu mtaendelea kuweka tiles pole pole. Mtaendelea kuweka tiles pole. Mwambie jirani yako usiwe bwana mtaweza. Mwambie tutaweza.
Tutaweza.
Eti mta. Mwambie wewe ni mta au tuta. Muulize wewe ni mta au tuta. Muulize, mshike mkono, muulize wewe uko upande gani? Mwambie kwenye hili uko upande gani? Mshike mkono, muulize kwenye hili uko upande gani? Mtaweza au tutaweza? Muulize tena, muulize na kuuliza wewe msharika wa Keko upo upande gani? Mwangalie jirani yako, usimtazame hivi, mtazame msharika mwenzako, muulize upo upande upi? Muulize upo upande upi? Upo upande tutaweza ama mtaweza? Muulize. Muulize jirani yako, usiniangalie mimi, muulize uko upande upi? Mwambie hapa tunatafuta milioni 50. Uko kwenye upande upi wa milioni 50? Tutaweza ama mtaweza?
Tutaweza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu wengine humu ndani wako kama kina Sanbalati, walivyoona kina Nehemia wanajenga ukuta, na hili utasoma kwa wakati wako kwenye Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wakati kina Nehemia wanajenga ukuta, Sanbalati na Tobia wakatokea wakasema, huu ukuta wao wanaoujenga huu, hata mbweha akija atapita, ukuta utaanguka. Wewe usiwe Sanbalati, mwambie jirani yako usiwe Sanbalati. Mwambie usiwe Sanbalati, muangalie usoni, mpe mkono, mwambie usiwe Sanbalati.
Usiwe Sanbalati.
Mwambie tena.